I keep telling you that I must give you reasons. A million reasons as to why you should not re-elect William Ruto to be the president of this country again. My friend, do you know Sidian Bank? Sidian Bank ni yake. I've just seen an order circulating, an order from Nairobi County. All the level 5 hospitals and level 4 have been ordered to open an account with Sidian Bank. Wakuwa wanaweka the proceedings there. Zikuwa zinapita hapo. Nairobi County. Nairobi County. Ile bank ambayo alinunua, William Ruto alinunua through a proxy. Sidian Bank. Now, apart from that, do you know that the Social Health Insurance Fund bado kulitoka order inapitia kwa Sidian Bank? Haya. Do you know the affordable housing, whatever inasemekana, kuna intelligence inasemekana inapita through, part of it inapita through Sidian Bank. Now, this is not rumors or whatever. Bomet County and Siaya County have partnered with Sidian Bank to manage their payment system. My friend, reports from intelligence sources suggest that a significant number of general public orders and payment within Kenyan government are now being processed through Sidian Bank accounts. Mark you, Sidian Bank ni tier 3. Tier 3. What do you mean by a tier? A tier, nini, bank za Kenya zinakuwa classified according to tiers. What determines ile tier, kama bank iko tier 1, tier 2, tier 3? The size and the market share determined by the weight composite market share index calculated from the metrics like the net assets, the customer deposits, and the shareholders funds. Now, tier 1. Tier 1, nataka niwapatie tier 1. Ujue sahi na ujue Sidian Bank ni tier 3. Tier 1 ni the largest banks with weighted composite market share index ya more than 5%. Tier 2 ni medium sized with a weighted composite market share index of between 1 to 5%. Now, tier 3 ni small banks with a weighted composite market share index of less than 1. Hizi tier, ujue hii payment yenye imetolewa, imekuwa ordered ilipwe through Nairobi, through Sidian Bank, Nairobi County, ilikuwa inafanywa na Tier 1 bank, kina KCB, kina nini, hizo bank, NCBA, hizo bank kubwa kubwa. Lakini imetolewa hapo, imepelekwa kwa tier 3. That bank, Sidian Bank, imetoka from making a profit of 300 million in 3 months, sijui how many, saizi nasikia ina make a profit of 1.2 billion and above. Yani William Ruto ana loot our country without even shame, without even fear. Akituuliza mtadu, mtadu, naiba, I am the president, I am stealing, I am doing it. What will you do? Mtafanya? Wakenya mtafanya? Alafu anakuja kuambia hapa niko na mpango, niko na nini ya SHA, niko na nini. Utapeleka nchi yetu ikuwe the first world country. First world country gani? Wacha nikuambie, first world ni yeye. Sasa country ni sisi. So ajipeleke first world, sisi tubaki kwa country. Na mnaambiwa hapa ati Singapore, sijui Singa nini. This person anakuwa very sharp. Na mtu wa narratives na kila kitu. Na mdomo tamu. Now see where our country is heading. Hii yenye anawaambia first world country ni kujienrich, hakuna kitu ingine. Yani tunaibiwa mchana, tunaibiwa mchana. Hakuna mtu, he doesn't even care. He says, "I'm the president, I will fix it." Kama mbaya mbaya. Nikiwaambia you should not re-elect this person. This person should be jailed. We should not even have mtu kama William Ruto kwa hii nchi tena. Hapana. This is too much. You re-elect him, we are done. That is the best version of William Ruto you have seen. Hiyo kuua watoto, kufanya nini, hiyo ni best version yake. Wait until you make a mistake ya re-electing him again. My friend, you will be killed, all of you. Everything will go. By the time tunamseme tumemchagua 2032, tutakuwa tumebaki na Kenya sijui hata kama ni ya eight ama ni ya nini of this nation. Kenyans, Kenyans, msidanganywe na kitu. Hata afanye nini, hata afanye, tutoe kwanza William Ruto. We have someone at least mwenye ako na utu wa hii nchi na watu. Business zimeanguka, people are suffering, hakuna kazi, hakuna nini. For the first time,